Niseme kwamba binafsi kwanza naipongeza tume ya Jaji Chande kwa kazi kubwa na ngumu waliofanya kwa siku zote 153. Haikuwa kazi rahisi ninavyofahamu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuunda tume ile ambayo imeleta taarifa ambayo nimeisikiliza. Taarifa nimeisikiliza vizuri kama tulivyoisikiliza Watanzania, na nikiwa mtaalam kama ulivyosema, msomi mbobezi wa maridhiano, wa ujenzi wa amani, wa uzuiaji na utatuzi wa migogoro, na nikiwa nime study migogoro mingi na maridhiano mengi katika nchi kadhaa ikiwemo Kenya, Zimbabwe, Ivory Coast, South Africa na nyingine, nasema kwamba ripoti ni nzuri. Ripoti nakubaliana nayo, ripoti ya tume ni nzuri na nakubali kwamba wameiandika kwa utaalamu mkubwa wa tume, kwa sababu ziko ripoti nyingi za tume ambazo tumezifanyia studies. Wameenda kwa viwango vya tume, na nilichokuwa na cheki ni hadidu za rejea zile walizokabidhiwa na Mheshimiwa Rais wakati anawapa kazi hii, zote wamezitekeleza vizuri na wamekabidhi tume hiyo. Na kikubwa katika kupokea tume hiyo kilichonifurahisha katika ripoti ile, moja cha kusikitisha ni kwamba naungana na Mheshimiwa Rais kwamba tumepoteza Watanzania, tumepata majeruhi, tumepoteza mali na kadhalika. Hilo ni jambo la kusikitisha, na kwa hiyo niungane na Mheshimiwa Rais kuwapa pole familia, ndugu, jamaa na wote ambao walipotelewa na wapendwa wao. Na Mheshimiwa Rais amesema mapendekezo yaliyotolewa na tume ikiwa ni pamoja na kufuatilia hayo, serikali itayafanyia kazi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hilo. Kwa hiyo tume ripoti nimeipokea katika utaratibu huo na binafsi nimeridhika na utoaji wa ripoti ile. Imetolewa kitaalamu na naona ni ripoti ambayo itatusaidia katika kumuvu mbele.
Naam, umeridhika na ripoti ya tume. Mara baada ya Jaji Chande kuwasilisha ripoti ile, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuhutubia kuhusiana na ripoti ile ya tume. Namna gani ambavyo umepokea sasa hotuba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na tume na majibu yake na namna ambavyo ameichambua ripoti ile?
Nashukuru sana kwa swali lako. Nataka kujua kwamba nina comment ipi kuhusu reaction ya Mheshimiwa Rais katika hotuba yake baada ya kupokea ile tume. Maoni ya rais ni mazuri, ni mazuri kwa sababu rais anaongelea moja, kuendelea kushughulikia mapendekezo yaliyotolewa na tume, jambo ambalo ni zuri, lakini anaongelea umoja wa kitaifa na umuhimu wa sisi kulinda taifa letu, kujenga taifa letu na kuwa waangalifu na maadui wa taifa letu. Jambo ambalo ni yuko sahihi tu kwamba kila wakati tupime tuangalie hilo linalotokea, lakini nakubaliana naye kabisa kwamba yaliyotukuta yametia doa, na moja ni kwamba hatutakiwi lile doa kulirudia tena katika taifa letu. Doa lile halitakiwi kuweko tena. Hatuwezi kufuta historia ya tarehe 29, 30 na 31 Oktoba 2025 kwamba kilichotokea tukifute vipi, hatuwezi. Lakini tunachosema kwamba ni kitu ambacho hakitakiwi kurudiwa tena. Mheshimiwa Rais ana komiti sasa kwamba twende kwenye maridhiano, jambo ambalo nimekuwa nikiliongelea binafsi kama mtaalamu wa maridhiano na kama mtaalamu wa ujenzi wa amani kwa muda mrefu pia, na hilo kama alivyosema lilikwisha kuwa tayari hata katika hotuba zake za kampeni za uchaguzi na katika hotuba za kufunga mwaka na katika kulihutubia bunge alipolizindua na katika hotuba yake alipoongea na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao. Hilo ameliongea mara nyingi la maridhiano, ila limechelewa kwa sababu tulisubiri ripoti ya tume ya Jaji Chande ili tuupate components, na nakubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba adidu za rejea alizokuwa amezitayarisha kabla kwa ajili ya tume ya maridhiano itabidi zibadilike kwa sababu yako mambo mengine yatabadilika. Sasa anakubali kwamba tunakwenda kwenye tume ya maridhiano. Ni maoni yangu ni kwamba tume hiyo iende iwe tume ambayo itakwenda kutusaidia katika kuliponya taifa na katika kutuelekeza kwenye katiba mpya ambayo alikwisha ridhia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nakubaliana naye kabisa twende kwenye maridhiano, na nipende kusema kwamba Watanzania ni waombe na ni wasii kabisa kwamba tusipinge maridhiano. Maridhiano ndiyo yatakayotujenga, ndiyo yatakayotusaidia kwenda katika hatua nyingine, na maridhiano ni katika kuelekea tunasema nini? Katiba mpya. Na kwa hiyo watu wasibeze maridhiano na wawe tayari kushiriki itakapofika wakati. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba hatua itakayofuata ni hiyo, na bado tutakwenda kwenye katiba mpya. Kubwa ni kwamba tuendelee kuijenga nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni, na kwamba tume hiyo nyingine au kamati nyingine au tume atakayounda sasa katika utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya Jaji Chande itafanya kazi yake na yenyewe itawasilisha serikalini au kwa rais, na serikali itaweza kufanya kile itakachokifanya kutokana na mapendekezo hayo. Kwa hiyo kwa ujumla reaction ya rais katika hotuba ile ni nzuri. Binafsi na namuunga mkono katika aliyoyazungumza, nimeona ni mazuri, yatasaidia katika kupiga hatua kwenda mbele na katika kuendelea kuponya taifa na katika kuendelea kuhakikisha kwamba sasa tunaridhiana na tunakwenda kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa Rais na nakubaliana naye katika hotuba yake ya kupokea ripoti ya tume ya Jaji Chande.